Kwa maswali hayo na majibu yake, mtarajali wa nadhiri hizi za milele kuu atadhihirisha nia yake huru na ya wazi ya kutaka kujitoa kabisa kwa Mungu kwa vifungo vya nadhiri kwa maisha yake yote. Tusikilize.
Bwana wetu Yesu Kristo aliwapenda wakosefu, akatwaa mwili akajifanya kuwa hana utukufu, akataka kuonekana mnyonge kabisa duniani, ila pasipo dhambi. Alipotupatanisha na Mungu Baba, akatufanyiza wana wa neema. Sisi tuliokuwa wana wa hasira kwa ubatizo alitujalia maondoleo ya dhambi zote. Akaigeuza hasira tuliyokuwa tumestahili kuwa huruma. Baada ya kuzaliwa upya kwa ubatizo, tumekosa mema mengi, tukamwacha, na hivyo tukawa kama tumepoteza kule kufanyizwa wana wa neema. Lakini kwa hisani ya upendo wake wa kibaba ametuonesha namna ya kunyenyekea na kutubu, na kwa njia hiyo pasiwe na mmoja wetu wa kukata tumaini juu ya upendo wake, tena upendo wake wa kibaba, kwa sababu ya kukandamizwa na mzigo wa dhambi. Maana yeye alitaka kujifanya mtu kwa ajili ya wakosefu, na ndiye anayetuombea kila siku kwa Baba. Nawe mwana mpendwa sana, umeiacha dunia na kumkimbilia Mungu, na sasa unasimama usoni pa Mungu mbele ya altare hii takatifu sana na machoni pa jamii hii ya wamonaki na watu wote wa Mungu walioko hapa. Haya basi, na useme, unataka kuikataa dunia hii na fahari zake zote?
Nataka.
Unataka kuishi kadiri ya mwenendo wa kitawa na tena kumpendelea Kristo Yesu zaidi kuliko mapendeleo kwa baba na mama na ndugu zako wa damu?
Nataka.
Unataka kufunga nadhiri ya utii kadiri ya kanuni ya Baba yetu Benedikto Mtakatifu?
Nataka.
Unataka kudumu katika shirika hili unaloliomba kwa maisha yako yote?
Nataka tena nachuchumia.
Bwana na akusaidie.
Amina.